Naitwa Tike Mwambipile, ni mkurugenzi mtendaji wa Chama cha Wanasheria Wanawake almaarufu TAWLA. Leo ningependa kuchukua fursa hii kuongea kuhusiana na tamko ambalo limekuwa likisambaa katika mitandao ya kijamii kuanzia jana tarehe 2 mwezi wa 10 2020. Na tamko hilo likiwa na kichwa cha habari kikisema tamko la kukomesha upotoshaji wa sheria kuhamasisha ushoga kwa malengo ya kisiasa. Naomba nichukue fursa hii kutamka kwamba hilo tamko si la kweli na lipuuzwe. Lakini pia nichukue fursa hii kuwaasa Watanzania waache kusambaza taarifa zisizo sahihi au ambazo hazijathibitishwa, kwani ni kosa la jinai. Na sisi kama chama, kama taasisi, tulipinga tamko hilo jana kwa kupitia mitandao ya kijamii. Lakini zaidi tunasikitika leo tarehe 3 mwezi wa 10 gazeti la Jamvi la Habari limetoa taarifa hiyo katika ukurasa wao wa kwanza. Sasa naomba nichukue fursa hii kuiasa au kuwaasa vyombo vya habari kuacha kutoa taarifa bila kudhibitisha na zisizokuwa na ukweli. Lakini ninaiomba tasnia ya habari kufuata na kuzingatia taratibu na taratibu za uandishi wa habari. Naomba pia nichukue fursa hii kuijulisha umma wa Tanzania kwamba Chama cha Wanasheria kinaendelea kufuatilia chanzo cha tamko hili na kuona ni hatua gani stahiki za kisheria tutazichukua. Lakini zaidi ninawaomba wanataula kuendelea kuwa watulivu wakati tunaendelea kushughulikia jambo hili.